Bila kujali ni kitu gani kinaendelea kwenye mwili wako, hatima yako ni kubwa. Lazima utafakari kwamba Mungu amekupangia nini kuliko hali na mazingira yanachosema kwenye maisha yako. Unaweza ujione huwezi, hufai, maisha yako hayafai, watu wanaokuzunguka hawafai, chochote kilicho duniani hapa hakifai. Lakini udhaifu wa shetani, ushindi wa shetani upo kwenye udhaifu wako, na udhaifu wa shetani upo kwenye kuijua kweli ya maisha yako. Ndio maana Yesu akasema kwamba aliye mnyonge na aseme nina nguvu, aliye dhaifu aseme sasa nina afya. Akiwa na maana gani? Ana maana kwamba kumbe tunapojua mambo ya Mungu ni makubwa, na sisi tutabadilika na kujitune. Kwa sababu maandiko yanasema kwamba tusienende kwa jinsi ya dunia hii, maana dunia inayoyaona ndio inayoyaamini, lakini sisi tunaamini tusichokiona kinakuja kutokea. Kwa mfano, kitu hakijatokea, unaamini kitatokea na kitakuwa. Kwa hiyo wewe unakuwa na nguvu kubwa ya imagination na kuamini na kupata matokeo makubwa hapa duniani. Watu wengi tunapopitia changamoto, tunapopitia vikwazo, tunapopitia maumivu, tunapopitia purukushani za kimaisha, huwa tunajiona kama tumefika mwisho. Lakini no matter the situation, lazima anza kujiona mkuu, anza kujiona utafanikiwa, anza kujiona utastawi, anza kujiona utakuwa nyota hapa duniani, anza kujiona kwamba mimi sikubali magonjwa haya, sikubali udhaifu huu, sikubali matatizo haya, sikubali umaskini huu, sikubali changamoto hizi, sikubali vikwazo hivi, ni lazima vianguke mbele yangu. Maandiko yameweka wazi kwamba kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Nataka nikuulize wewe, lini utaanza kushinda ulimwengu? Kwa nini kila siku unakiri udhaifu? Kwa nini kila siku unakiri umaskini? Kwa nini kila siku unakiri ukata tamaa? Kwa nini kila siku unakiri kuchoka? Aliye mchovu aseme sasa nina nguvu. Leo kila chochote kinachotaka kukupotezea nguvu na focus, kiambie kwamba wewe hauna nguvu, mimi nina nguvu katika Kristo. Nguvu yako haiwezi ikakufanikisha usipokuwa na nguvu katika Kristo. Malengo yako hayawezi yakafanikiwa kama hauna malengo yako katika Kristo. Utajiri wako hautokuwa na maana yoyote kama hauna utajiri katika Kristo. Yaani nina maana gani? Chochote ukifanyacho kifanye katika Kristo, kitathibitika na kitafanikiwa na hakitopotea hapa duniani. Watu wengi, kwa nini tunaanza vizuri na tunapotea? Kwa sababu tunatafuta utajiri kwa akili zetu, baadaye tunahisi kama Mungu atalinda utajiri wetu, lakini kumbe haiwezekani kwa sababu tumemkalia mbali. Na kama tunavyojua kwenye kitabu cha Hagai kwamba pesa na dhahabu vyote ni mali ya Bwana. Kama ni mali ya Bwana umevipata, halafu haumtukuzi yule aliyekupa, unategemea nini? Maisha ya wanadamu wengi yameteketea, yamepukutika, hatufiki popote kwa sababu hatujui kumtukuza Mungu kwenye kila kitu anachotuwazia sisi. Anatuwazia mema, anatuwazia makuu, anatuwazia ubilionea, anatuwazia ushindi, anatuwazia kibali, anatuwazia uponyaji, anatuwazia afya, anatuwazia ustawi. Lakini watu wengi sisi hatumpi utukufu. Ndio maana maisha yetu na hatima zetu hazieleweki. Leo usijione kwamba hauwezi. Chochote kile ambacho una maono nacho, una ndoto nacho na unakilenga, kinaweza kufanikiwa. Ingia ndani ya Kristo, kuwa na imani na usiogope chochote kile, bila kujali unapitia moto gani kwa leo, bila kujali ni changamoto gani unapitia kwa sasa, bila kujali ni wangapi wanakupinga, bila kujali ni nani anataka ufe leo, lakini wewe hautokufa, utaishi na hakika utayasimulia mapenzi na matendo makuu ya Mungu. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.